Karibu tena, na leo nakuletea simulizi nzuri sana ambayo kama utasikiliza kuanzia hapo mwanzo hadi mwisho, basi na imani kuna kitu fulani utakuwa umejifunza katika maisha yako. Leo nakuletea kisa cha kweli cha bibi huyu hapa, anaitwa Mariam. Ni mama wa miaka 37, lakini hadi kufikia umri huu alikuwa bado hajawahi kushika ujauzito wala kupata mtoto katika maisha yake. Aliolewa miaka 5 iliyopita, lakini ndani ya miaka 5 hiyo katika ndoa yake kulikuwa na changamoto kubwa sana. Shida ni mtoto hapatikani. Mume wake kila kukicha akawa anamsema sana na kuhangaika huku na kule, lakini ilikuwa ni ngumu sana kwake kuweza kufanikisha hilo. Lakini siku moja Bibi Mariam alikuwa anapita katika mtaa mmoja wakati akielekea matembezi ya kawaida. Wakati anapita katika mitaa hiyo, aliweza kukutana na mzee huyu hapa. Mzee huyu alijitambulisha, anaitwa kwa jina la Samson. Ni mzee wa makamo sana na hali yake ya kiuchumi ilikuwa ni mbaya. Kifupi alikuwa ni ombaomba. Dada alimtazama kwa jicho la huruma sana, akaona huyu mtu anahitaji msaada wangu. Akakaa naye karibu, akamsalimia na mwisho wa siku akamuuliza mengi kuhusu yeye. Baadaye kile kidogo ambacho alikuwa nacho alikitoa na kumpatia mzee huyu. Huyu baba aliweza kufurahi sana na kutoa tabasamu zito kwa kile ambacho amepewa na huyu mama. Alimshukuru na kumwombea kwa Mungu ya kwamba chochote kile ambacho kinafanya nafsi yake isiwe na furaha, basi Mungu akabariki aweze kukipata. Miaka 2 baadaye, Bibi Mariam aliendelea kutafuta mtoto huku akiomba na kufanya ibada siku zote. Lakini ajabu, siku moja alianza kuona dalili ya kwamba anahisi kama ana ujauzito. Alishangaa sana, akasema, je, inawezekana kweli? Maana nimehangaika sehemu nyingi sana, kila ninapotafuta hakuna afadhali ambayo naipata. Nitafanya nini? Akakimbilia kwenda kuchukua kipimo na kuweza kujipima ujauzito. Kitu ambacho hakuamini, aliona kile kipimo kinaonesha ya kwamba Bi Mariam ni mjamzito. Alifurahi sana, lakini hakuweza kuamini haraka. Akahisi yawezekana labda kipimo kimekosea au macho yake hayako sawa. Akasema haiwezekani, ngoja niende nikapime hospitali kabisa, nihakikishe juu ya hiki ambacho ninachokiona, je, ni kweli ni mjamzito? Akaenda hospitali na kuweza kupima tena kwa mara ya pili kuthibitisha kile ambacho alikiona nyumbani. Kwa bahati nzuri, daktari anatoka mbele yake akamwambia, Bi Mariam, jiandae kuitwa mama, wewe ni mjamzito na mimba inaelekea kuwa na mwezi sasa. Furaha yake ambayo alikuwa nayo bibi huyu kikweli ilikuwa haielezeki, maana ni kitu ambacho alikuwa nakisubiri muda wote. Ndoa ilikuwa inawaka moto, kila ambacho alikuwa nakifanya kwake kilionekana hakina maana. Hata ndugu wa karibu wa familia wakaanza kumsema vibaya, lakini kwa taarifa hii akavuta pumzi na kusema asante Mungu. Lakini hakuamini yawezekana labda kuna changamoto nyingine za kimwili ambazo zimefanya aweze kupata majibu haya. Akasema baada ya muda fulani nitakuja kupima tena. Basi siku zikapita, ikabidi aje amshirikishe mume wake. Akamwambia, mume wangu, kiukweli natarajia kuitwa mama sasa, mara baada ya kukaa kimya muda mrefu sana. Mume wake akawa haamini, akasema hebu acha kuniambia taarifa zako hizo. Je, unachokisema ni cha kweli? Dada akamwambia ni kweli, nimepima na majibu haya hapa. Nina ujauzito unaelekea mwezi mmoja sasa. Je, unaipokeaje taarifa hiyo? Bwana mume wake akafurahi sana na kusema kama ni hivyo basi hiko ndio kitu ambacho kilikuwa kinaleta changamoto katika ndoa yangu, na kama ni kweli basi na imani furaha na upendo utarudi sehemu yake. Miezi 9 baadaye bibi Mariam aliweza kujifungua, na hivi ambavyo tunaongea tayari anaitwa mama maskini. Furaha ambayo alikuwa ameisubiri kwa zaidi ya miaka 37, lakini ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuipata katika maisha yake. Lakini Mwisho wa siku Mungu akajibu kile ambacho yeye alikuwa anakiomba siku zote. Stori yetu hii fupi inakamilika hapa, lakini je, umejifunza kitu gani? Jambo la kwanza, tupende kusaidia wale ambao wanahitaji, kwa sababu maombi yao yanaweza yakawa na kitu juu yetu. Wakati mwingine unaweza ukawa unafanya maombi mengi sana, lakini pengine nafsi yako ina changamoto fulani. Changamoto zikoje? Wakati mwingine unaweza ukawa unafanya labda maasi, unafanya dhambi fulani, alafu wakati huo huo kuna changamoto unapitia, unapiga goti kumwomba Mungu wako. Kwa kawaida inakuwa ni ngumu sana. Ili Mungu wako ajibu kile ambacho nakiomba, basi mwili wako na nafsi yako zinatakiwa ziwe safi. Hauwezi ukajibiwa hali ya kuwa ni mchafu, ni ngumu. Kwa hivyo ndipo pale tunahitaji maombi ya watu wengine waweze kutuombea ili mradi tuweze kuhitaji au kupata kile ambacho tunahitaji. Sasa hili ni funzo. Dada aliweza kusaidia, na kwa bahati nzuri yule babu alimuombea dua, na kupitia maombi yale ambayo ameyafanya, basi Mungu akajibu kile ambacho alikuwa anataka. Lakini jambo la pili, tusikate tamaa katika maisha. Wewe ambaye unahangaika kutafuta mtoto, imepita miaka 40, imepita miaka 45, 30, usije ukakata tamaa wala kulaza akili katika njia moja. Amka, pambana, omba Mungu wako, tafuta njia mbalimbali. Ipo siku Mwenyezi Mungu ataenda kujibu kile ambacho unakililia siku zote. Mtafutaji hakosi, tunasema hivyo, na kadri unavyoweka jitihada katika kutafuta kile ambacho unakihitaji, basi Mwenyezi Mungu anaongeza jitihada juu yako na kukuonesha njia ya wapi unatakiwa ufike. Hili ni funzo, tusije tukakata tamaa haraka katika maisha. Ni kosa kubwa sana, kwa sababu huwezi jua hatima yako ya kesho itakuwaje. Lakini kitu kingine ambacho tunaweza tukajifunza katika stori hii fupi ni kwamba changamoto za ndoa zipo, kwa hivyo tusije tukazikimbia. Yaani mke wako kuwa na matatizo ya uzazi haimaanishi kwamba ndio umsaliti, umdalau na vitu kama hivyo. Hapana. Kama inatokea katika ndoa kuna changamoto yoyote ile, basi kaeni chini muweze kuzungumzia hizo changamoto, na ikiwezekana mtafute suluhu ambayo itaenda moja kwa moja kutibu hayo majeraha. Lakini sio kumkimbia mpenzi wako eti kwa sababu ana changamoto fulani. Swali ni je, siku ambayo na wewe ukawa na matatizo, mwenzi wako akukimbie? Jibu litakuja hapana, na utajisikia vibaya. Kwa hivyo usije ukamfanyia kitu mtu ambacho unahisi kabisa ukifanyiwa wewe utajisikia vibaya sana. Hili ni funzo. Lakini je, kwa wewe ambaye umesikiliza story hii kuanzia mwanzo hadi hapa nikamilisha, hebu tuambie umejifunza kitu gani? Weka komenti hapo chini kisha subscribe. Tukutane katika story ijayo.